Nimekasirika. Unajua, tumejua gharama ya mimi nikasirika, naweka mapua yangu inakaa hivyo original, inakaa tu unapata tu iko hivyo tayari. Unapata tu iko hivyo tayari. Nimekasirika mbaya sana. Mimi nikasirika niko hivyo na inakaa hivyo na sitaki mchezo bwana. So niregeshe vizuri. Ngoja nikae kama baby face. Nikisaka kama baby face mniambie. Nimekaa kama baby face. Yeah, nimesaka kama baby face. Stupid. Jana, okay, unajua kufanya vitu bila kupanga inakuanga kitu ujinga sana. Kuna symptoms zingine ukishaona zinakupata, enda uombe Mungu sana zisikupate. Kuna sign and symptoms zikisaa kukufikia, enda ombe Mungu zikupate, manake zikikupata itakuwa aje? Usitamani kukua mtu ambao huwezi kuwa. Don't fake your life. Watu wengi wanga wana fake life zao kabisa. Don't fake your life. Hiyo wachie Wajaluo, you are faking life. Wachie Wajaluo ndio wako na hizo tabia ya fake life. Unaishi maisha ambayo sio yako. Unaenda kuoa bila kupanga kwa sababu unatamani kulala na demu. Unatamani kulala na bibi yako kila siku. Sasa hiyo unakimbia kuenda kuoa. Unakaa siku moja, siku mbili, siku mbili, siku tatu, siku tatu, siku nne, vita. Chakula imeisha, zile pesa ulikuwa nayo 10,000 imeisha. Bibi sasa inarudi kwao. Shame on you. I was not on that topic. I wanted to speak something here ambayo imenikasirisha mbaya sana. Tumejua kila mtu hataki Ruto na Ruto is the president. Kama sio yeye ni nani? Sioni mwenye anaweza mshinda, tuseme tu ukweli. Sasa tuzoee hiyo, tuvumilie tu hiyo uchumi, tuvumilie na hii njaa. Ikiisha 2032 mwingine akuje, tuone kama yeye watawaambia you must go, Matiang'i must go, Kalonzo must go, Gachagua must go. Kila president watu wanga wanafanya hivyo. So mimi kitu naweza sema hapa, respect sio utumwa, heshima tu sio utumwa. Ukicapture that video, saa hiyo kitu na trend kila mahali. Sasa najua wataweka Migori as general, Migori hit president with a shoe, Migori County. No, the area where Ruto was yesterday, the president of Kenya, my boss, was in Kuria. Na Kuria really vote for Ruto. Kuria vote for him. And now someone, mtu ametoka kule na hasira yake, bibi yake alimnyima na usiku ama amelala njaa, amekula miwa, anakuja na hasira na rusha ile kiatu inapiga rais. Mimi sijafurahia. Ukiangalia hiyo video vizuri, utapata ya kwamba yule jamaa alibeba tu ile shoes. Hata mwenye alibeba shoes hajarusha shoes. Kuna mtu ametoka huku nyuma akarusha ile shoes amepiga rais. Hizi vitu kama hizi ziliisha kitambo, mbona tunaziregesha tena? Sijafurahia. Unaweza nyima, kitu moja imefanyika, Kuria yote inaweza nyimwa maendeleo juu ya hiyo. All Kuria wanaweza nyima maendeleo juu ya hiyo. Take that to the bank. So hiyo tumejua Ruto watu hawamtaki, lakini si mpa tu term yake afanye kazi yake amalize, auze sera zake. Sasa unamuita mnampiga viatu vile, mnataka nani akuwe rais? Hmm? Mnataka nani akuwe rais?
Nimekasirika sana, nimekasirika sana, sina mengi lakini nimekasirika sana. President wa Burkina Faso Ibrahim, this guy is going through a lot, is going through a lot kwa sababu alifukuza wale wa ukoloni, hmm? Ukoloni bado ziko, sidhani ziliisha, bado ziko. Wametoa wale watu wa France kule kwao, kwa kambi zao wametoa hapo. Sasa hiyo kitu imeleta shida, imeleta shida. Unajua hao wasungu wanatubeba fala kabisa, hao wasungu wanatubeba fala kabisa. So Amerika ameingililia, Nigeria ameingililia. They want to kill this young man, 35 years old, this young man. This guy, vicha nikwambie kitu ilifanyika juzi. Mimi nakwambia leo, kifo yako kama haijafika, huwezi kufa. Hata watu wafanye nini, watu wafanye nini, you can't die. Huyu jamaa bodyguard yake, the bodyguard ambaye ame trust kabisa, he trust this bodyguard. You know what happened? Do you know what happened to that guy? Can I tell you? This guy kumbe alikuwa anaongea na president wa Amerika, wapanga wa huyu jamaa. You know venye huyu jamaa aliepa kifo. Kuna town nyingine hapo Burkina Faso walikuwa naenda kukutana na vijana venye sasa Ruto alienda kukutana na watu wa Migori. Sasa hapo tulikuwa na njia mbili. Kuna njia moja ndefu wangepita wangeenda 2 hours. Na kuna shortcut ingine wangepita wangeenda 40 minutes peke yake. Sasa yule bodyguard ambaye ametrustiwa akamwambia rais, wewe tupite hii barabara, tupite hii barabara, tuache hii rough road, manake ile ilikuwa lam road, lakini ilikuwa mbali 2 hours. Hii rough road ni 40 minutes. Gari ya security iko mbele, moja iko nyuma, gari ya Ibrahim iko katikati. President ya Burkina Faso. So do you know what happened? Within 15 minutes, 15 minutes, kuna kang'ombe imekuja kwa barabara akasimamisha hapo, akasimama hapo mbele ya gari ya president. Maanake ile gari ya kwanza ilipita, ile mbom iliwekewa hii gari ya president. Sasa wakati ng'ombe imeshafika pale, president hakushuka kwanza, mabodyguards ndio wameshuka kwanza. Wakati walishuka kwanza, akajiuliza kwani hii ni nini? Hii ni ng'ombe ya kawaida kweli? Maanake wamefukuza anarudi tena, wamefukuza kama mara tano, anarudi tena. Ndio maana mimi nakwambia kifo yako kama haijafika huwezi kufa. Mm. Kae ukijua hivyo. Nitakuja na hiyo story in few minutes. Ile ng'ombe kumbe alizuia Ibrahim asipite pale kule kulikuwa na bomu.